Mradi kote auno ukaina fikamba siku monga hano chikuwona chikutoa shukrani sana.
Sande mlete mfano wa uno mute mwelimishe familia zetu. Chikuja lusande kaina siku inji.
Ni katika kijiji cha Msamalo, Chamwino, Dodoma. Dada One Organization tumesafiri zaidi ya kilomita 45 kwa ajili ya kuendelea na kampeni yetu ya Sasa Nipo Huru, ambapo dhumuni lake ni kuelimisha na kufundisha jamii juu ya utengenezaji wa taulo za kike za kufua. Wananchi wa kijiji cha Msamalo wamefarijika sana kutembelewa na Dada One Organization kwenye kampeni ya Sasa Nipo Huru.
Kwa upande wangu mimi kwanza niwashukuru wawezeshaji kwa kutufundisha hili darasa. Kweli elimu angalau kidogo tumeipata na sisi tutaifanyia kazi, tutafundisha watoto wetu, tutatengeneza hivi vifaa na tutaweza kuwauzia wengine ambao hawawezi wakatengeneza. Kwa hilo tu, kwa upande wangu mimi nawashukuru sana, ili msisite kuja kutufundisha siku nyingine, muendelee na masomo haya jamani, msiishie tu hapa Msamalo, endelezeni hata vijiji vingine nao wapate elimu hii.
Elimu hii inaweza ikatusaidia, elimu hii tunaweza tukawasaidia watoto wetu, na ninapenda zaidi kama ikimpendeza Mungu tufanye makusanyiko au mbalimbali, tuweze kutenga vikundi na hasa tuingie mashuleni. Kuna watu ambao watoto wetu wako katika hali hiyo, tuweze kuwafundisha na kuwaelekeza, na hasa katika vikundi vingine, na hasa katika hata makanisani tuingie tu tuelekezane. Mimi naona ni jambo jema sana hili, kwa sababu mwingine hana uwezo wa kwenda kununua hiyo pedi, lakini sasa kama tukitengeneza sisi, angalau tutajipatia maarifa. Wakati mwingine hela ngumu, hali hiyo imekutokea, utapata hela wapi ili uende ukanunue dukani? Huna. Lakini kama utakuwa na uwezo wa kutengeneza, so unaitengeneza ya kwako, na unaweza ukamsaidia na mtoto mwingine ambaye ana shida hiyo nyingine. Tutawasaidia watoto wetu. Hata sisi wanawake hatutatiwa maaibu, maana wakati mwingine watoto wetu wanatutia aibu kama sisi watu wazima. Anapokaa na kujisahau, akiinuka kwenye dawati anayaacha. Kweli sio kweli?
Mzidi kuwasiliana na sisi, muulize tuna ambayo elimu tumeipata tunaiendelezaje.
Tuliheshimika we na kuwatupilia mbali wale wote waliotunyanyasa, waliotupuuza. Hivi sasa ni wajibu wa chama ni kufuata misingi ya miaka.